Watu wa Simba wanakera. Sema mochwari kuna watu wa namna mbili, kuna maiti na kuna mfanyakazi wa mochwari. Akiwa anamaanisha kwamba sisi tusiokuwa na pointi sisi ni maiti. Alafu wao wenye pointi tatu wao ni wafanyakazi wa mochwari.
Wewe ndo umetafsiri hivyo.
Mimi na leo siku ya Ijumaa namlani sana Ahmed Ally na kauli yake.
Wewe ndo akamchora.
Na wanautaka. Na TP Mazembe haijawahi kufungwa kipindi Katumbi yupo kwenye mechi zenye uhitaji.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa hiyo niseme kwa wana Yanga, mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo huu lolote linaweza litokea ndani ya dakika 90.
Kwa tafsiri hiyo, kama Mazembe hajawahi kufungwa na Moise Katumbi akiwepo, kwa maana hiyo Young Africans kukusanya alama hapo kesho ni mtihani hiyo.
Mchezo ni mgumu sana. Ni ngumu kama mwana Yanga kutamka. Lakini kuna nyakati mwingine lazima useme ukweli. Lazima uonyeshe hisia ya mchezo. Lazima uonyeshe wapinzani wako ni timu ya namna gani. Brother, tunakwenda kucheza na timu ambayo kama nilivyozungumza awali ina makombe matano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ina kombe la shirikisho mara mbili. Huku hujumlisha na mara ngapi huyu? Lakini sisi tuna historia kwamba hatujawahi kuchukua ubingwa wa Afrika. Na hili jambo halihitajiki elimu kubwa kulizungumza.
Kisema inatosha.
Sisi ndo tunakuwa. Kuna watu wanaamini Simba na Yanga ni vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Lakini kwangu mimi nitakataa. Mkiangalia kufanya assessment zenu, sisi tuna miaka zaidi ya 20 nchini ya Tanzania. Hakuna timu iliyocheza mashindano makubwa ya CAF Champions League kwenye hatua ya finali.
Hebu iweke sawa hapo.
Sijui umenielewa vizuri.
Iweke sawa.
Nimesema kwenye miaka 20 mpaka 30 hakuna timu inayotoka Tanzania ambayo imecheza mashindano hatua ya finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo unaposema ukubwa wa timu lazima uambatanishe na mataji waliokusanya. Mimi niseme timu zinazotokea Tanzania zinakuwa kwenye soka la Afrika. Bado hatujafikia wakati wa kujinasibu kwamba sisi ni vilabu vikubwa barani Afrika.
Yaani Yanga, Simba bado.
Nimesema vilabu vinatoka katika nchi ya Tanzania bado hatujafikia maarifa ya kutuambia kwamba sisi ni vilabu vibora kwenye bara la Afrika. Sisi ni vilabu ambavyo tunakuwa. Sisi tuna miaka zaidi ya 30, hakuna klabu, mimi sija kushuhudia klabu iliyotoka Tanzania inakwenda kucheza finali ya CAF Champions League. Ukiwasikia Yanga na Simba wanapiga kelele zao, wanatoa takwimu zao, basi wameishia robo finali. Ambao kuna watu kwenye bara la Afrika haya ni maisha yao.
Mamelodi.
Kuna watu kwenye bara la Afrika huu ni utamaduni wao. Kwa hiyo sisi tusiishi kwenye pressure. Sisi tuendelee kutengeneza status ya robo finali, tuendelee kuitafuta status ya nusu finali. Sisi nusu finali bado hatujafika.
Simba na Yanga level ya nusu finali klabu bingwa.
Mimi nimesema sio Simba na Yanga, wewe tangu umezaliwa miaka yako 20 na umeshawahi kushuhudia timu ya Tanzania inacheza hatua ya nani ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwa takwimu mnyama anaonekana sasa kucheza.
Lini kacheza? Lini?
Wao wana
Ukichukua mtu alozaliwa 2000 mpaka leo na miaka mingapi?
20
24. Wewe mbona hujui hesabu kama mtu wa Simba?
na 4.
24. Lakini mpaka sasa hakuna mwana wa 2000 yoyote aliyoshuhudia timu yake inacheza fainali ya CAF.
Mwaka 2000 hapo sawa.
Hakuna mtu yoyote ambaye ameshuhudia timu yake inacheza fainali ya CAF Champions League.
Hapo sawa.
Wana Yanga wanajivunia tulishawahi kucheza fainali ya CAF Confederation miaka mitatu nyuma. Lakini mashindano ya shirikisho ni tofauti na mashindano ya CAF Champions League.
Ya klabu bingwa. Bwana, kile anachokizungumza Ally Kamwe, badala ya kupoteza dhidi ya MC Alger, wakasema wana alama 12 mkononi. Ni wao tu kwenda kuzichakata na kuhakikisha kwamba wanazikusanya vizuri. Wakapigia hesabu 6 dhidi ya TP Englebert Mazembe nyumbani na ugenini. Wakapigia hesabu 3 za MC Alger akitua katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wakapiga hesabu zingine za mpinzani wake mwingine nazo kwa ajili ya kwenda kuchukua alama 3 zingine. Unaziona zile hesabu anazozichakata zinawafanya Young Africans kufuzu kuelekea katika michuano inayofuata.
Nimpongeze sana afisa habari wetu, anafanya kazi kubwa sana. Lakini lazima mjue kwamba yule ni afisa habari. Hawezi akaja akazungumza kitu chochote ambacho kitatunyima sisi nguvu. Lakini yeye ndani ya nafsi yake Ndani ya moyo wake Ali Shabani Kamwe anaamini mchezo wa TP Mazembe ni mchezo mgumu sana. Na anaamini kuna dalili zozote ama kuna hali yoyote sisi tunaweza tukapoteza mchezo huu. Kwa hiyo alichosema Ali Kamwe tumkubalie. Mwingine afisa habari wa timu nyingine akija akisema kwamba sisi tutashinda, mfanyaje?
Kubali.
Ndio kazi yao.
Kuatia moyo.
Leo hii nyinyi waandishi wa habari mna kumbukumbu. Kuna mwaka ndani ya miaka 5 nyuma kuna timu kutoka nchini Spain ilikuja kucheza kwenye nchi ya Tanzania.
Sevilla.
Lakini mwanahabari wao alisema ndani ya dimba la Benjamin Mkapa atoki mtu. Kasema hakusema.
Alisema
Walishinda hawakushinda.
watu walishinda wapinzani tokea Spain kaka.
Kwa hiyo kuna nyakati lazima tukubali kauli za maafisa habari wetu. Hizi zinakuwa kama motisha au hamasa. Lakini to me naamini mchezo utakuwa ni mgumu na ni mchezo utakuwa na ushindani sana. Na mchezo huu unaweza ukatupelekea sisi tukafuzu, ama mchezo huu unaweza ukatupelekea sisi tusifanyaje? Tusifuzu.
Dossa, nikikunukuu ulishazungumza kwamba ni kama mnapewa fedhea hivi Young Africans. Wakienda kwa sehemu wanapotazama mpira, Young Africans wanaangalia mpira kwa shilingi 500. Simba wanaangalia mpira kwa buku. Kwa maana hiyo value ya Simba ni kubwa kuliko value ya Yanga. Hii ulikuwa unamaanisha nini? Yanga wamepoteza mvuto kwa mashabiki wao?
Wewe ndio umesema. Mimi nilisema kwa maana nyingine. Mbona mnataka kunigombanisha? Mimi nilikuwa nazungumza na watu wanaomiliki vibanda umiza. Na mimi nilikuwa nazungumza kuhusiana na mtaani kwangu. Mimi nimekwenda kwenye banda moja la Soweto. Mechi ya Yanga nimeangalia kwa 500, lakini mechi ya Simba wameniambia nitoe buku. Mimi nikakataa.
Sasa
Nikawaambia nyinyi hamuoni hadhi ya hii mashindano. Hamuoni utofauti wa CAF Confederation na CAF Champions League. Huu ni kunajisi mpira na taasisi za CAF. Ukienda kuangalia thamani ya kombe la CAF Champions League ni zaidi ya bilioni 10 mshindi. Lakini huku kwenye kombe la shirikisho ambao Mwina Kaduguda anasema kombe la kina nani bato? Kombe la kina mama. Kuna kuwa na bilioni 3 mpaka 5. Hawa vibanda umiza ndugu zangu wa Ujugu Arena wanaikaje hii?
Mvuto, mimi nachokizungumzia mvuto.
Wewe usitake kuniambia kama mashindano ya CAF hayana mvuto.
Kwa wawakilishi wa Tanzania michuano ile wanaonekana kama kwa mujibu ulivyozungumza wewe.
Sisi tunasema mimi sikuzungumza kwa Yanga, sikuzungumza kwa Simba. Mimi nimezungumza mbona kwenye mashindano ya CAF wanaweka 500, lakini kwenye mashirikisho wanaweka buku.
Mechi za nani hizo wanaweka 500?
Mashindano ya shirikisho ambapo Simba anacheza, Zamalek anacheza.
Mechi ya nani wanaweka 500? Simba akiwa anaenda kuangalia wao wanaweka shilingi ngapi?
Wanaweza kaita hata buku.
Yanga akiwa anacheza
Kwengine wanaweka buku, kwengine wanaweka 500. Na mimi nimezungumza wanaweka 500 kutukosea.
na banda bado alijai watu.
Wewe ndio umesema.
Na kunukuu wewe.
Wewe ndio umesema, mimi sikusema kwamba banda alijai.
Ni wewe ndo unazungumza.
Mimi sikusema, mimi nimesema huu ni mwiko. Na huku ni kukutosha heshima sisi kama wana Yanga. Kwa sababu ukiangalia mashindano ya CAF, timu zinazocheza ni mabingwa wa nchi. Kweli sio kweli?
Mabingwa
Wa nchi. Si ndio? Bingwa wa nani? Wa Misri ni nani?
Al Ahly CAF Champions League.
Anacheza mashindano gani? Bingwa wa Tanzania ni nani?
Michuano gani?
Bingwa wa Tanzania ni nani?
Yanga
Anacheza mashindano gani? Mimi ndo niliposema huko.
Champions League.
Haya ni mashindano ya mabingwa.
Yaani lengo langu mimi nachotaka kukizungumzia hapa mvuto.
Mashindano ya CAF yana mvuto kuliko mashindano yote. Na ndio mashindano yanayoshika nafasi ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Maana mpaka CAF na wenyewe ukipita kwenye peji zao muda wote tu ni shirikisho, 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 shirikisho.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema.
Ndicho anachokipost. Au tukuoneshe.
Wewe ndio umesema, sitaki mimi kuona lakini nimesema wewe ndio umesema. Unajua wewe una tabia kama za Bato. Bato ana tabia kung'ang'aniza jambo ambalo mwenyewe analijua. Lakini mimi nimesema kwa utashi kuwapelekea salamu watoto wanaomiliki vibanda umiza. Inawezekanaje mashindano ya CAF Champions League mnaweka 500, alafu kombe la shirikisho mnaweka buku? Huu ni kunajisi mpira.
Uone hata kama takwimu nazo pia zinaongea.
Takwimu zipi?
Mechi mbili ameshinda moja akapoteza moja.
Hayo ni matokeo ndani ya uwanja shehe. Kwa Kwani wewe nikuulize, ni timu ngapi ambazo hazijapata magoli wala point kwenye CAF Champions League?
Young Africans
Na timu gani nyingine?
kuna nyingine
Wewe hujui, zipo mbili.
ipi na ipi?
Kuna timu moja inatoka Ivory Coast na nyingine sikosei inatoka Mali.
Stade Malien.
Shida yenu nyinyi, Yanga inapoharibu ndo mnakuwa nani na papara kutafuta habari.
Kumbe wewe unaona Yanga inaharibu.
Tumefungwa.
Wewe unaona Yanga
Tafsiri ya kufungwa ni kufanyaje shehe?
inaharibu.
Tafsiri ya kufungwa ni kuharibu.
Yanga inaharibu.
Tafsiri ya kushinda ni kufanya vizuri. Hey.
Kwa hiyo Yanga, kwa Simba wanafanya vizuri.
Uko kwa Simba, upo kwa Yanga.
Nimekuuliza tu swali.
Wewe pakija tukifikia wakati wa kuizungumzia Simba tutaizungumza.
Kwa hiyo kwa Yanga wanaharibu.
Tumeharibu michezo miwili. CAF Champions League tumeharibu michezo miwili, ligi kuu tumeharibu michezo miwili. Kufa kwa imamu sio mwisho. Tukutane Jumamosi.
Lakini mimi nataka tulizungumzie hiki wakati tunaendelea kulimaliza. Unajua kabla ligi hii haijaanza, kila kiongozi yoyote wa Young Africans ulikuwa ukimgusa. Kiongozi habari ya saizi, Yanga bingwa. Shabiki yoyote ukimuuliza, Bwana Dossa, Yanga vipi? Yanga bingwa. Bado ile kauli ya Yanga bingwa inaishi msimu huu. Maana hata Engineer Hersi saizi tukimuuliza Yanga bingwa, anakuambia inshallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini umezungumzia kuhusu swala la mashabiki na watu mbalimbali. Unajua ndugu zangu wa habari, kuna mambo yapo ya kihisia na kuna mambo yanahitaji maoni. Haiwezekani msimu haujaanza wewe unasema timu fulani bingwa.
Kwa viongozi wako kwa wanakosea Dossa kusema Yanga na msemaji wako
Kwa hiyo engineer alikuwa anakosea.
Na mimi nina hakika, ngoja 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 basi, ngoja.
Garibu alikuwa anakosea. Ngoja tuliweke sawa ili Dossa. Garibu alikuwa anakosea kusema Yanga bingwa.
Si umeniuliza mimi? Si umeniuliza mimi? Tulia. Mimi siamini mtu yoyote mwenye kutambua mpira vizuri. Ukimuuliza ile swali, timu gani bingwa kabla ya msimu, atakwambia timu fulani bingwa.
Kwa Garibu naye utuambii mpira.
na rais wako
Haribu, ngoja ngoja basi ngoja.
Na rais
Haribu sio mdau wa mpira. Haribu sio mchezaji wa mpira. Haribu ni tajiri.
kwa ile Yanga bingwa ni miemko.
Ni yeye mtazamo wake.
Anaotoa kwa nani? Kwa Engineer Hersi.
Ngoja, Hersi hajasema hayo mambo shehe.
Hersi alikuwa anazungumza Yanga bingwa.
Nitafutie hiyo kauli.
Yanga bingwa kaka. Anatoka kwa Mkapa, ukimuuliza vipi anakwambia Yanga bingwa.
Nimesema kauli hiyo amezungumzia GSM.
na rais wenu pia.
Na rais
Rais hakuzungumza hayo mambo. Nitafutieni clip kwamba Hersi amezungumza kwamba Yanga bingwa.
tuoneshe.
Onyesha.
Yanga bingwa tena mkamtaka mcheze na Malaika vilabu vya Tanzania.
Hayo ni maneno ya mashabiki. Lakini alaniwe shabiki aliyosema maneno hayo. Tupo kwenye siku ya Ijumaa, alaaniwe shabiki aliyosema kwamba tunahitaji kucheza na nani? Na Malaika.
Mimi nataka kuuliza swali, tukiwauliza leo hii mashabiki wa Young Africans, Yanga bingwa?
Mimi ukiniuliza nani bingwa nitakwambia Azam FC bingwa.
Wewe tukikuuliza?
Nitakwambia Azam FC bingwa.
Kwa nini?
Kwa sababu ndio anaongoza ligi. Hebu kataa kwamba kanuni na sheria zinasema mtu atakayeongoza ligi mpaka mwisho wa msimu ndio mwenye nafasi ya kuwa ubingwa, kataa.
Hiyo sikatai. Hiyo sikatai.
Kwa hiyo mimi nimekosea?
Azam bingwa.
Ngoja tuulizane mahesabu vizuri. Ikitokea Azam anashinda mechi zake zote, nani bingwa?
Azam FC.
Kwa sababu anaongoza ligi hivi sasa. Kwa hiyo lazima tuwape heshima. Ngoja basi.
Ikitokea Simba akishinda viporo vyake vyote, tuiweke sawa.
Ngoja ngoja. Ikitokea Simba akishinda viporo vyake vyote, itakuwa anaongoza.
Simba bingwa.
Ngoja, itakuwa anaongoza nini?
Anaongoza ligi.
Na ndio itakuwa mwenye nafasi ya kuwa bingwa wa nchi.
Kwa hiyo Simba atakuwa bingwa.
Wewe ndio umesema.
Simba bingwa
Wewe ndio umesema.
Kwa maana hiyo Simba tuiweke sawa.
Mimi nimesema timu yoyote yenye nafasi ya kuongoza ligi mpaka mwisho wa msimu ndio timu yenye nafasi ya kuchukua nini? Ubingwa.
Yanga akishinda mechi zake zote.
Sasa ngoja basi, ngoja. Sasa hivi si anaongoza Azam. Si ndio? Azam kama akifanikiwa kushinda mechi zake yote, yeye ndo atakuwa bingwa. Sasa nikuulize wewe, Azam anaruhusiwa kuwa bingwa, haruhusiwi kuwa bingwa?
Na swali bado sijakuuliza.
Ngoja, jibu. Azam anaruhusiwa kuwa bingwa, haruhusiwi kuwa bingwa?
Mpaka kila mtu acheze mechi zake zote Dossa.
Nimesema akicheza mechi zake zote, akifanikiwa kupata alama 5 na akaongoza kwa pointi, je, anaruhusiwa kuwa bingwa, haruhusiwi kuwa bingwa?
Kila mtu anayeshiriki kwenye ligi kuu anaruhusiwa kuwa bingwa.
Tukubali kwamba hivi sasa Azam ana nafasi ya kuwa nini?
Bingwa.
Bingwa wa ligi kuu hivi.
Na Simba akishinda mechi zake zote.
Akiongoza ligi atakuwa na nafasi ya kuwa bingwa.
Young Africans akishinda mechi zake zote.
Akiongoza ligi atakuwa na nafasi ya kuongoza, ya kuchukua ubingwa.
Na unaona hiyo kinawezekana.
Lolote linawezekana.
au ndio inshallah.
Mtu ambaye hana nafasi ya kuchukua ubingwa mpaka hivi sasa ni mtu ambaye anashika mkia kwenye ligi yetu. Kwa sababu ukiangalia kwenye takwimu, hata akishinda mechi zote hana nafasi ya kuwa bingwa. Lakini ukimchukua Azam Ukimchukua Simba, ukimchukua Yanga, ukimchukua na Singida, hawa wote kimtazamo wana nafasi ya kuchukua bingwa.
Yanga bingwa inshallah.
Sawa? Twende inshallah.
Yanga bingwa.
Wanakuambia jeuri imeisha sasa hivi.
Unajua
Tia sana.
nyinyi wanahabari, kuna nyakati mnatukosea. Kuna nyakati mnatuuliza maswali ya kutulazimisha tukubali nyinyi mnavyohitaji.
Asi tunakuuliza kile ambacho mlichoka. Unajua video siku zote huwa zinaishi. Na kwenye mitazamo huwa inaishi.
Sasa hizo video ambazo zinaishi, mnatakiwa mkawafuate watu ambao wamezizungumza.
Ndio nikakufuata nyinyi pamoja na mashabiki wenu, na wewe pia Dossa ulishawahi kuzungumza stesheni, tukakuuliza vipi Yanga bingwa? Yanga bingwa. Leo hii Engineer Hersi anazungumza kwamba Yanga bingwa inshallah.
Mimi nimezungumza kikawaida kabla ligi haijaanza, mtu mwenye nafasi ya kupewa kipaumbele kuchukua ubingwa ni bingwa mtetezi. Ndivyo sivyo nilivyokuambia? Si ndio? Yaani ikiwa ligi haijaanza, tembea dunia nzima, muulize nani mwenye nafasi ya kuwa bingwa, mtu atakwambia bingwa mtetezi.
Na ukazungumza wale usajili ambazo wamezifanya takriban za wachezaji 9.
Na ndio maana nikakwambia duniani kote nimezunguka. Nimezunguka kwa kupitia mitandao. Hakuna timu iliyosajili wachezaji 10, 15 plus alafu msimu huu ikawa bingwa. Kama ikitokea Simba na kuwa bingwa msimu huu, kama ikitokea Simba anachukua bingwa msimu huu, kwake itakuwa ni bonus. Lakini sio kwa ubora.
Ubaya ubwela unatafuna watu.
Wewe ndio umesema.
Ubaya ubwela.
Wewe ndio umesema.
Kwani nyinyi?
Lakini niwaambie, nchi inakwenda kucheza michezo ya kimataifa miwili. Mmoja atakuwa yupo Kongo, lakini wa pili atakuwa yuko Tanzania. Hizi timu mara nyingi zinaamini mtu akicheza nyumbani kwake ndio mwenye nafasi ya kushinda. Mtu mwenye kucheza nyumbani kwake ndio mwenye nafasi ya kushinda. Leo hii ukiwauliza wana Simba wote watakwambia sisi tutashinda Jumapili. Lakini waambie wana Simba, tunatambua ubora wao na tunaitambua status yao. Na ukienda ukiangalia tafiti unakwenda kugundua kwamba Simba ndio timu ambayo imeweka standard kwenye nchi ya Tanzania kucheza hatua robo finali mara nyingi mfululizo. Kweli sio kweli?
Kweli. Kweli.
Ha?
Kweli.
Unataka nipindishe?
Wewe unataka kusema fikiri utakuonaje? Mashabiki wenzio.
Mimi nazungumza uhalisia. Nani mwana Yanga atakuja atakataa kwamba Simba haikucheza robo finali mara tano mara sita mfululizo? Wakija wakikataa walete hoja
Data zipo.
kwamba mimi nimezungumza kwamba Simba kwenye nchi yetu kwenye hii miaka karibuni ndio timu ambayo imeweka standard ya kucheza robo finali mara nyingi.
Kwa hiyo mnaamini Simba wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa kuliko Yanga.
Swali hilo lihitaji elimu.
Ni kweli.
Unajua nyinyi mnataka kunigawa na mashabiki. Ukisoma Taurati, ukisoma Zaburi, Injili na Qur'an zinasema mtu mwenye kusema kweli ndio atakuwa na njia kwenda wapi? Kwenye heri. Lakini kuna mambo unaweza ukayakataa na watu wasijue. Kuna uongo unaweza ukazungumza alafu ukakupa faida mbele. Lakini sio uongo wa kusema kwamba Simba hakucheza robo finali mara tano mara sita mfululizo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, ubora wao tunaujua na rekodi zao tunafanyaje? Tunazitambua. Wanakwenda kucheza mechi ngumu siku ya Jumapili. Wanakwenda kucheza na timu ambayo ndio timu pekee kwenye kundi lao imepata goli 2 dhidi ya Bravo. Ukiangalia mchezo wa Simba dhidi ya Bravo, Simba baada ya kucheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba ilicheza vibaya. Kweli sio kweli? Na niwaambie wana Simba, leo mnafurahia kwa kuwa nazungumza mazuri yenu. Nawaambia kabisa wana Simba, leo mnafurahia kwa kuwa nazungumza mazuri yenu. Kuna siku mtakaa kwenye mfumo. Kuna siku mtakaa kwenye mfumo, nitamwambia Bato niletee kitonga, lete tuwakanyage wana Simba. Sawa? Hiki ndio kipindi chenu. Sawa? Lakini mnakwenda kucheza na timu ngumu. Timu ambayo ukiangalia ilivyocheza mechi dhidi ya Bravo imeonyesha ushindani wa hali ya juu. She, kupata goli 2 dhidi ya Bravo sio mchezo. Simba wenyewe wameshindwa.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, sisi watu wa Tanga tunasema usinene ukafanyaje? Watu Bato wananielewa, Bato kwa sababu ni mtu wa Tanga. Watu wa Tanga tunasema usinene ukafanyaje? Ukamara. Maana yake usiseme ukafanyaje? Ukamaliza. Wana Simba wana mchezo mgumu siku ya Jumapili. Na wasipoangalia kama wataucheza mchezo wao kwa maneno mitupu kama wanavyofanya kwenye vijiwe, watakwenda kuangukia pua mchezo.
Wao wanachokidai ubaya ubwela wameinject mpaka kimataifa.
Ndio nimesema kama wao wanaamini sera za kutoka mdomoni ndo zinaocheza mpira, waendelee kuamini hilo. Lakini mimi naamini mpira ni dakika 90. Mimi naamini Simba na nafasi ya kushinda. Mimi naamini Yanga na nafasi ya kushinda. Mimi naamini TP Mazembe na nafasi ya kushinda. Lakini mimi naamini ile timu inayocheza na Simba ina nafasi ya kufanyaje? Ya kushinda.
Hivi Dossa, tukizungumza tu kidogo, kama ikatokea mnyama akapata matokeo hapa kwa uwanja Mkapa, akakusanya alama 6, Yanga akapoteza kule na zile zile goli 2 akafungwa tena, hapa mjini patakuwaje?
Mungu apishie mbali. Mungu apishie mbali. Kuna baadhi ya wanasimba mimi nawafahamu. Na wengine wanafahamu mpaka mimi ninapokaa. Na kuna wengine wakishinda wanasimba simu zao hazikauki kunipigia. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu, kama akiamua kuleta msiba Kongo, basi aulete na Tanzania.
Eh?
Kama akiamua kuleta msiba Tanzania, basi aupeleke.
Nako. Akitaka kuleta furaha Tanzania.
Nenda kaangalia weekend iliyopita, mimi nilimwambia Bato, weekend hii weekend inokuja ndio itakuwa mwisho wa madeni ya maafisa habari. Bato nimesema sikusema? Nani afisa habari umemsikia anasema na wadai Simba na wadai Yanga? Bi maana zile stories zimefanyaje? Lakini kama akitokea mmoja kafungwa mmoja kashinda, kesi zinarudi upya.
Masimango yanaendelea.
Kwa hiyo Mungu wa Yakubu, Mungu wa Yohana, Mungu wa Musa, kama akiamua kuleta misiba, basi aupeleke jirani na upeleke
Ila akitaka kupeleka wema huko afu huko akaleta ubaya.
huku alete wema.
Lakini kula peleke ubaya.
Kama akiamua kupeleka wema Kongo, na huku pia tulete wema.
Akileta wema Tanzania.
Kule Kongo pia apeleke wema. Lakini kama anaamua kupeleka wema sehemu moja, basi ajue Watanzania tutajigawa. Ajue Watanzania tutashindwa kusalibiana. Shehe, watu wa Simba wanakera.
Eh?
Watu wa Simba wanakera. Mimi nimemwambia mzee wangu, kama ikitokea mwana Simba anakuja kuposa nyumbani kwetu, usipokee posa yake.
Eh? Shakuwa hivyo tena.
Ndiyo.
Inakuwa na msimango.
Na wajua wana Simba ni watu ambao hawana ustumilivu wa maneno. Ni watu ambao wanavuka mipaka kwenye kuzungumza. Lakini yote kwa yote, Waswahili wanasema ukijiombea dua nzuri na wewe, basi jirani yako pia muombe.
Kwa hiyo unaombea Simba apate matokeo.
Na waombea Yanga apate matokeo, lakini jirani yangu pia namuombea apate matokeo.
Itakuwa tamu kweli kweli.
Itakuwa nzuri?
Ila mmoja akiumia.
Haitakuwa nzuri.
Sasa mimi nataka kujiuliza kitu kimoja, lakini jibu lake mpaka leo sijalipata. Kama hivi hali ya hewa ndivyo ilivyo kwa Young Africans. Kila utakayemgusa leo hii ukimwekea kipaza anakikimbia. Si rais wa Yanga, si msemaji wa Young Africans na wala si wachezaji wa Young Africans. Ikatokea kule Kongo wakakitibua tena. Si ndo mtaanza kuleta na security pale pamoja na jeshi la polisi lianze kuwalinda?
Mungu apishie mbali. Lakini mimi naamini uwezo wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu tunaamini Mungu ndo mwenye kutoa na Mungu ndo mwenye kuchukua. Lakini Mungu anaweza akaamua mja wake kumpa dhiki mpaka anaondoka kwenye dunia. Lakini Mungu huyo huyo anaweza akaamua kuwapa waja wake furaha mpaka mwisho anaondoka kwenye dunia. Mimi siombei kule tupatie matatizo, ingawa inawezekana.
Na unayaona kwa Yanga hii.
Sijui umeelewa vizuri.